Leo hii nataka nikuahidi utabarikiwa, kwa sababu umekuja, utabarikiwa. Nimeshukuru kuwa katika hili kongamano, limekuwa la baraka sana kwangu. Nimejifunza vitu vingi. Who graduate? You don't graduate from being a student. You keep on learning and learning and discovering and understanding and revealing, getting revelation. Even the greatest scientists wanagundua kitu, wanakuambia kuna corona. Baadaye wanasema haikuwa corona, tumevumbua. They keep on learning. So you learn and learn and learn. And if you have that spirit, the Lord will help you. Amen. Sasa kuna mtu anaweza kufungulia haraka haraka ama tutumie Pastor Gee. Nifungulie kitabu cha Habakuk mlango wa kwanza, mlango wa pili, Habakuk. Habakuk mlango wa pili inasemaje?
Mimi nitasimama katika zamu yangu, nitajiweka juu ya mnara, nitaangalia ili nione atakaloniambia na jinsi atakavyonijibu katika habari ya kulalamika kwangu. Bwana akanijibu akasema, iandike njozi ukaifanye iwe wazi sana katika vibao, ili aisomaye apate kuisoma kama maji. Maana njozi hii bado ni kwa wakati ulioamriwa, inafanya haraka ili kuifikilia mwisho wake, wala haitasema uongo. Ijapokawia ingojee, kwa kuwa haina budi kuja, haitakawia.
Genesis chapter 37 verse 6 to 9.
Genesis 37 verse 6. Akawaambia, tafadhalini sikieni ndoto hii niliyoiota. Tazama, sisi tulikuwa tukifunga miganda shambani, kumbe mganda wangu ukaondoka ukasimama. Na tazama, miganda yenu ikazunguka ikainama mbele ya mganda wangu. Ndugu zake wakamwambia, je, kweli wewe utatumiliki sisi, nawe utatutawala sisi? Wakazidi kumchukia kwa ajili ya ndoto yake na kwa maneno yake. Akaota tena ndoto nyingine, akawaambia ndugu zake, akasema, angalieni, nimeota ndoto nyingine, natazama jua na mwezi na nyota 11 zikaniinamia. Mstari wa 10. Akawaambia baba yake na ndugu zake. Baba yake akamkemea akamwambia, ni ndoto gani hii uliyoiota? Je, mimi na mama yako na ndugu zako tutakuja tukusujudie hata nchi?
Amen. Jeremiah 29 and verse 11.
Verse 11. Maana nayajua mawazo ninayowazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho.
Bwana, nakuomba siku hii ya leo uongee nasi kwa sauti iliyo wazi, uongee nasi kwa usahihi, ufungue mioyo yetu na akili zetu kuyajua makusudi yako juu ya maisha yetu. Naomba Bwana asipatikane hata mmoja atakayeondoka dhaifu, bali kila mmoja aondoke na nguvu mpya na maono mapya na matumaini ya kila mmoja yahuishwe, yahuishwe kwa jina la Yesu naomba. Sema amen. Kichwa cha ujumbe wangu ni The Road Map to Your Destiny. The Road Map to Your Destiny.
Kuna njia yako utakayoipitia kufikia pale Bwana alikuleta duniani. Jambo la kwanza niseme, kila mmoja wetu hapa ni mshindi. Ungesema amen ya mshindi. Kila mmoja wetu hapa ni mshindi. Ili uwe umezaliwa, ulikuwa mbegu. Na hukuwa mbegu peke yako, mulikuwa mbegu nyingi. Na mlipoachiliwa palikuwa na mashindano, maana moja tu ndio itafaulu, zingine zote zilikuwa ni uharibifu, lakini wewe ukashinda. Amen. So ulizaliwa mshindi tokea mwanzo. Hiyo ni ya msingi. Ya pili ni kwamba na Mungu alikuwa na mpango kamilifu na wewe. Mungu alikuwa na watu duniani hupata shida, wakataka kufanya viigizo. Lakini Mungu anamwambia Yeremia, mimi sikungojea kuwe na mkutano, pawepo na sherehe. Nilipoweka mbegu tumboni mwa mama yako, nilikufuata huko, nikakuchagua, nikakuordain. Ordination hufanywa tumboni. Hizi zingine ni sherehe za dini. Tunarudisha watu kwa maandiko, kwa sababu mwingine anasema mimi ni pastor lakini sijakuwa ordained. Shauri yako. Yeremia aliambiwa ni Bwana, mimi Mungu nilikuchagua na ndani ya tumbo ya mama yako nikafanya ibada ya ordination. You are born ordained. Hii nyingine ni sherehe ya dini, ikifanywa isipofanywa haidhuru mbingu. Nataka mtu aseme amen. Nimekuja hapa nimbariki mtu leo. Nimekuja niachilie maneno ya baraka ya kuleta matumaini, kwa sababu dunia hii inadunisha watu. Unaambiwa ngojea kwanza. Hapana, hakuna kungojea. Ambia mtu ordination yangu ilipita, na utaje miaka yako, umwambie yangu ilifanyika, ya Kakala ilifanyika 70 years ago. Hapo ndio sherehe ya ordination ilifanywa, bila gauni, bila kola. Mungu aliniordain. Hii theology nyingine inakufanya ujisikie mnyonge. Hapana, hakuna aliyezaliwa mnyonge. Amen. Jikubali, jikubali we mwenyewe, jikubali na ujiangalie kwa kioo, ujiambie mimi si bahati mbaya, I'm already ordained. God performed it. Wanadamu wanaigiza, ni viigizo. Kwa hiyo msisumbuke huyu mama umletee maaskofu mumordain, ni askofu tayari. Ni askofu tayari. Ay. So akishafanya hivyo, ukizaliwa sasa anakufanyia alignment, anakupa ndoto, anakupa maono. Na Mungu ana tabia ya ajabu, nampenda sana, kwa sababu akikuonyesha maono ya wewe, anakuonyesha ukuu wako, anakuonyesha end results, refined material. Hakuonyeshi ukipitia matatizo, maana ile vita uko navyo, it's not about you, it's about where you are going.
Ni battle inalenga, inatishiwa ni capacity yako ya kule unaenda, ya vile utakuwa. Anaangalia adui, anasema, I will make sure I fight this man. Let me use a testimony. Huyu baba Mwaranu, yani ile battle alipitia ndio aokoke. Shetani anamchukua kwa pombe na vitu vingi, lakini ni vile alijua kwazaliwa hili kanisa, na hili kanisa haliwezi kuzaliwa ukiwa mlevi, so anakusukuma kando. But there's a purpose with God, a plan with God. So ile vita unapitia ni kwa sababu ya destiny. Amen. So Habakuku anaambiwa andika hiyo ndoto uliyoiona, iandike vizuri, kila mmoja asome. Kupatia story, kupatia story. Pastor Reverend Charo alipokuwa akilewa, alikuwa wakianza kuongea kutukana makanisa, anasema ninyi tukaneni, siku moja nitawaacha hapa, nitaenda kuhubiri kama hao. Akilewa sawa sawa, nyimbo anaimba ni za Yesu. Na anaambia walevi wenziwe, nitawaacha. Na kuna pombe moja kule ilivumbuliwa na wanakamua maji ya mkonge. Yes, maji ya makonge wanachanganya na vitu vingine. Na kulikuwa na daktari mmoja anaiba dawa za mochari, inachanganywa. Ukinywa hiyo, funga suruale kamba, hutajua muharo ukipita. Na walisema kama umekunywa chupa mbili mwanaume, na Charo alikuwa hunywa hizo mbili, maana ukinywa moja hata mwenye klabu anakuambia ondoka, nenda nyumbani. Lakini kama mwanaume sawa, utagonga mbili. Alikuja nyumbani na magoti, miguu imekataa kumbeba. Na siku nyingine Charo akanywa na akapoteza network, na ni usiku. Nashika njia, huku sio kwetu, anageuza, nashika njia, usiku unaendelea. Akasema sasa nimepotea, na mtaa huu ni mtaa pita nyati. So akapanda kwa mti, akalala hapo, na akalala kwa tagaa fulani hapo. Alipoamka asubuhi alishtuka, nyati wamepita hapo, wamekunya, wametafuta harufu ya mwanadamu iko wapi, mpaka wamechoka. Sikia, kuna mpango wa milele ndani yako, liwe liwalo, Mungu ndiye atafaulu. Usikate tamaa na watoto wako, usikate tamaa na mume wako, usikate tamaa. Nakwambia kuna matukio hutokea kwa kuteta hiyo destiny.
Kuna mtu ananisikia hapa? Enyi washirika wa Lord's Gathering, sikizeni Israeli baba yenu. So Habakuku anaambiwa iandike ya kusomeka, na kama itakawia inakuja na haitakawia. Inua mkono wako wa kuume, sema kwa imani, kwa sauti, ndoto yangu itatimia, haitakawia. Si useme amen? Sema amen ya nguvu. Rudia tena, ndoto yangu haijalishi napitia nini, itatimia na haitakawia. Yusufu akaota ndoto, na Mungu anakuonyesha mwisho, ila hakuonyeshi mapito. Amelala akaota wako shambani wanafunga miganda. Ikatokea kituko hapo, mganda wake ukasimama, ile miganda ya wenziwe ikaja ikainama. 11. It was that short and with that impact. Akaamka asubuhi na mapema, akaamsha ndugu zake, akaita mkutano wa nyumbani. Kaeni niwaambie ndoto yangu, leo nimeota. Akaeleza, ndugu zake wakatafsiri, wewe huwezi kuwa mkubwa wetu, wewe si matakwa ya watu, ni makusudi ya Mungu.
Amen.
Weza kuwa hata wewe si choice ya watu. Kama Mungu amekuchagua, nani atapinga? Siku nyingine akaota tena nyingine, ndoto nyingine, si hii. Akaota nyota zinadondoka 11 nyota, na jua nalo pupu pupu, na mwezi pupu. Hey! Haleluya, haleluya. Akaamka akaita mkutano nyumbani kwa kila breakfast. Baba alishindwa kukula. Baba ni nabii, anajua maana ya ndoto. Anasema nimeota nyingine. Gani? Nyota 11 zilidondoka toka mbinguni zikaanguka kunizingira. Mwezi nao ukadondoka, jua nalo likadondoka. Baba asema, mwanangu, unamaanishaje? Si mimi, ni ndoto. Amos anasema mimi sikuwa niwe nabii, nilikuwa ndoto. Ndoto ina nguvu, ndoto haifi. Waweza uisahau, afadhali uiandike kama Habakuku, maana hata ikichelewa itatimia. Ndoto ya Caleb ilitimia baada ya miaka 80. Ndoto yako itatimia. Lakini hiyo ni introduction. Mapito yake. Mungu alimwambia kwa sentence fupi, Musa aende akachukue wana wa Israeli awatoe Misri waende nchi ya ahadi, ya ahadi, the promised land. Mpaka mioyo yao ikasisimuka.
Maana ndivyo nguvu za neno la Mungu kufanya. Inakufanya uwe na matumaini, inakufanya usisimuke. Musa akawaambia mambo haya ni kweli. Kwa hivyo kaombeni vitu kwa wajirani zenu wa Misri, vipuli, mabangili, mikufu, vyombo vya dhahabu, vya fedha, manguo, ombeni kila mtakacho. Wakajua ni kweli safari hii ipo, lakini hakuwaonyesha the road map, hakuwapatia ile plani. Mungu ndiye anabaki na plani. Anasema kwa maana nina plani na wewe. Hiyo plani yabaki na Mungu, wewe unabaki na ndoto. Haleluya! Maana ile plani ukionyeshwa unaweza kuzirai, unaweza kugive up. Yaani niwaambie yatakayotokea. Hakuambii Mungu, hakuonyeshi yale utapitia, anakuonyesha kile utakuwa. Bwana asifiwe sana. Akawapitisha jangwani. Mungu angewaambia na watoa hapa, nitawapitisha jangwani, wengine mtaumwa ni nyoka za sumu mufe, wengine mtahara mufe. Wangesema afadhali tukae Misri. Lakini Mungu kuna mambo anakuficha. Elisha anasema yule mwanamke yule ametendekewa kitu na Mungu amenificha. Hutajua kila kitu, hutafahamishwa kila kitu, hutatabiriwa kila kitu. Vingine vitafichwa, vitahifadhiwa, viko kwa archive ya Mungu, vimekuwa preserved. Haleluya, haleluya. Ndio maana Rahabu akiwa na plani amekusudiwa atazaa falme, akaambiwa awe malaya kwanza, akapitishwa barabara ya umalaya, karoho kakamuingia tu kupenda wanaume ovyo ovyo. Mpaka wana wa Israeli wakifika pale, lakini ule mwanamke ana instinct, hata kama ana roho, ana hisia. Sema, hawa wawili ni watu wa Mungu hawa. Nimepokea wanaume, lakini hapa napokea watu wa Mungu, si kwa mambo mengine, ninajua destiny yao. Akawapokea hata malaya, akawapokea, akawaingiza nyumbani kwake. Hakuongea mambo ya mahaba, aliongea mambo ya destiny. Akawaambia, sisi mji huu tunachojua, huu mji Mungu ashawapea, mshapewa huu mji. Usione hao wanaume wanatembea hivi, hakuna mmoja mwenye nguvu. Mimi nadili na wanaume. Siku hizi chache wanaume hawana nguvu, na ni habari zenu. Wakija kwangu wananiambia ile matukio, mioyo yao hakuna mwenye nguvu hata mmoja wao wanaume. Hao wameisha. Sasa nataka tufanye kolabo, kwa maana najua kwamba mtachukua huu mji. Tufanye kolabo tafadhali. Mimi na nyumba ya baba yangu muihifadhi. Yanatoka maneno kwa malaya Rahabu. Bwana asifiwe. Sasa Biblia inasema hivi, mapito utakayoanza kuyapitia mengine ni mapito nyeti, Mengine ni mapito ya kutoa machozi. Kwa sababu, sikiza hivi, kwa sababu anayekuita aliyekuumba ni Mungu na makusudi yake. Sasa yeye ndiye atakutayarisha kwa hayo makusudi. Na kama kuna makusudi makubwa ya Mungu ndani yako, kuna mapito mazito ambayo utapitia kukuhitimisha kuwa ufaulu kuketi pale alikusudia ukae. Na kuna vitu Bwana anaviruhusu. Utafunga, utaomba, utakemea, utaquote maandiko, na ni kama hasikii. Hiyo inaitwa process. Ukiingizwa kwa hiyo process, there is no reverse gear. Ukiingizwa kwa hiyo process kwa sababu ya position, unapitia process kwa sababu ya position. Nikuulize hivi wewe, Yusufu hakufanywa training, formal training ya kuwa prime minister? Mimi nashangaa Yusufu, kilichotendeka, alipitishwa kwa process. Ndugu zake wakamchukia, akifundishwa jinsi ya kuwasamehe watu, msamaha. So unapitishwa mambo magumu, ni watu wangekuprotect. Wapitishwa mambo magumu, na watendao hivyo ni watu wanapaswa wakulinde, lakini ni kama hawajali. Si akufe, si akwende zake. Process. So akitoka hapo wakamtupa kwa shimo. Tumkaribishe mama yetu ameingia. Karibu mama. We are happy. God bless you. Thank you. May be seated. Akauzwa. Bei ilipigwa. Unajua ukiwa mtumwa huuzwi na nguo na suti. They strip you naked. Waangalie kama una doa la ukoma. Bei yako, thamana yako itadetermine your fitness. Angalia hata meno, una mapengo. Nafikiri polisi walitoa wapi hiyo? Na GSU na Army. Mimi tu ndimi niliwashinda. Baada ya kunikataa mara 4, ya 5 ni ya neema, hawakuniweza. Niliulizia nikajua nakataliwa kwa sababu haka kadogo tu, nikajua nanyi mtajua hamjui. Manake unaweka nguo zote chini, unabaki na kale kandani. Sasa kila kitu kiko exposed. Mimi sikujua kumbe hawataki kitovu kikubwa, na mimi ninacho na nataka upolisi. Nikasema safari hii nitawaweza. Nikachukua certificate yangu, nikafuta nguo yangu juu, certificate nikaichomeka hapa, ikaziba hicho kitovu. Wanaona ni mpango. Nimewajua. Hawakukiona, nikapita. Nikaja hapa Embakasi nikala maharagwe na kabeji za kukatwa na panga. Process. So Yusufu, nani? Ni Yusufu. Yusufu akavuliwa nguo akapigwa mnada.
Akakubaliana bei. Akaangalia ndugu zake kwa machozi. Vaa hivyo viatu, imagine yourself. Wanaenda. Hey, mimi nilipiga bei mzuri, nitachukua share kubwa. Hapana, ni mimi. Wale wanaenda wameniuza. Ndugu zangu. Ndugu zangu wameniuza. Wafikiria ni tamu hiyo? Si tamu. Sema anyway, Mungu atanisaidia. Akaenda akapigwa mnada wa pili, akanunuliwa ni Potifa. Akaingia nyumbani. Akasema nitamtumikia Bwana kwa moyo wangu wote. Akaingizwa kwa majaribu akashinda. Process ya integrity. Process ya integrity. Hiyo unafunguliwa milango wazi ya shetani ili uonekane utakavyoshinda. Ni kuweka saini tu deal iende through. Process. Weka sahihi tu, wengine wamemaliza bado wewe mchotewe. Process. Yusufu akashinda, akatupwa tena gerezani. Sasa gerezani nako amekaa huko, ongea process. Yusufu akasahauliwa, lakini Mungu wa mbinguni hakumsahau. Mungu asikusahau. Nasema Mungu wa mbinguni asikusahau. Biblia inasema at the appointed time. Kuna wakati unaitwa appointed time. I'm saying there is a time called appointed time that is definite to each one of us. Appointed time, wakati uliochaguliwa. Mungu hutengeneza vitu mbinguni na akaweka majira yake ya kimbinguni yasiyofanana na yetu. Kwa kalenda yetu yaweza kusema tunachelewa. Kwa kalenda yetu unaweza kusema nimesahaulika. Hey, nikuambie hivi mpendwa, yuko Mungu mbinguni ambaye hawezi kukusahau wala kukuacha ukaangamia. Unayopitia wapitia kwa maandalizi, unayopitia wapitia ukiimarishwa. Amen. Ndugu, mimi nakubali kuna sadaka ikafungua milango, sina tashwishi, lakini kuna mapito hata ukiyatolea sadaka yanabaki hapo, maana process haijaisha. Unaundwa. Kuna watu wengi wamekuwa lakini hawakuundwa. Msichana mkubwa kabisa amemaliza hata chuo, hajui chai yapikwaje, anajua chai mezani. Huyo si mke nawe. Ala, huyo si mke, huyo ni mwanamke. Huyo ni mwanamke. Iko tofauti kabisa. Wote wavao marinda ni wanawake, mke ni mmoja, huyo ni mwanamke. Nakwambia kweli. Yaani hajui majukumu ya nyumbani. Chai tu, chai. Hajui yapikwaje. Kuletea chai ni kama ni nini. Hata anayesoma kwa Google hiyo chai kupika. Chai unaenda kwa YouTube jifunze kupika uji. Uji power.
Utapata mwanaume, bila shaka utaolewa, alafu uingizwe kwa process. Yule jamaa anakaa kama shetani. Si shetani. Ni process. Afadhali Bwana akuandae mapema. Amen. Sasa Yusufu anatolewa gerezani, anapelekwa kwa kinyozi, anaoga, anavalishwa nguo nzuri, akae kama ambaye si mfungwa. Yeye hata hajui ni nini kinaendelea. Anapelekwa kwa Farao. Akitokeza kwa Farao pale, sasa Farao anamwambia ndoto, na Yusufu naye anaeleza ndoto, na mambo inageuka papo hapo. Maana ile si serikali kama ya Kenya, ni ufalme. Na unajua mara nyingine si tumeokoka kwa chukua huo wokovu kama serikali ya Kenya. Hata unaweza kuingia kwa Gachagua, ukichoka ukaingia kwa Kalonzo, ukichoka ukaenda kwa Sifuna. Hiyo unafanya hapa Kenya. Nakwambia ukweli, ule ni ufalme. Akinena amenena, hakuna maswali, hakuna maswali. Hey. Hallelujah. Anytime we bring democracy in the church, we kill the fire. Yeah. I say we bring democracy in the church, we kill the fire. Hatuwezi. Namaliza saa ngapi? Hii kitu ni ndefu, sitaki niendelee sana. Asante. So nimekufanyia introduction. Tutaendelea na ibada ya pili kwa sababu hii kitu ni nzito. So lakini kuna ndoto ilikuja ya kwanza na ikaja ya pili. Sasa miaka 7 ya shibe, Yusufu ana supervise, amejenga storehouse everywhere, ame accumulate a lot of food everywhere, ameweka kodi kama ya Kasongo. Unafikiria anaanza Ruto kuweka kodi? Yusufu aliweka kodi. Kila mkulima kuna remission. Kila mkulima kuna remission. Na inawekwa kwa ghala ya serikali ya affordable houses. Oh, nikichukua nitaabolish. Nikichukua hiyo ni kelele za chura, nyumba za jengwa tu. Utaabolish affordable housing na stadium utazibomoa. Saidika. Saidika tu. Akaweka kodi ya lazima. Miaka 7 ikaisha. Mwaka wa 8, mwaka wa 9, njaa imeuma hivi. Wale majamaa wamekonda, njaa inakondesha. Huku mashavu wameenda ndani, nywele hawezi kuchana zimekuwa na vile nywele za Kiarabu Arabu hivi. Minywele imekuwa ovyo ovyo maka hivi, madude ovyo ovyo. Wakaketi kamati wakaambiwa, tumesikia Misri kuna chakula. Yule jamaa, hey, wapendwa, yule jamaa kule Misri hakuna vipoza jasho, ni wanawake ndio wachaguliwa huko. Ni hivyo, wasichana wazuri wanakupoza hivi. Hata wakifika hapo, yule jamaa anapozwa, mmoja upande mmoja upande mmoja, anapozwa. Wazo haliwezi ingia kwamba huyu ndiye yule. Yule jamaa, nakwambia, yule jamaa amevaa tofauti, ametoka kitambi, Yule jamaa ametoka kitambi. Kitambi zamani ilikuwa fashion. Kama wewe ni mzee na una kitambi, unakuwa wewe hujafika. Siku hizi ni misuli. Sawa. Sawa. Yule jamaa anaviviwa hivi. Wanatokeza wale jamaa. Rubeni, Juda, Simeoni, hawa wanakuja. Wana njaa, wana siku tatu hawajakula. Walipomwona hivi hawakuulizwa, flat wote wenyewe tu. Jamaa akakumbuka ndoto. Bwana, kumbe ndoto ile haikuwa uongo. Bwana, kumbe ile ndoto haikuwa uongo. Pamoja na mapito yote, lakini ile ndoto haikuwa uongo. Pamoja na hatari zote, lakini ile ndoto sema haijatimia bado. Kaleteni baba yenu. Ndoto itimie. Ndoto itimie. Nasema ndoto itatimia. Nasema ndoto itatimia. Nasema ndoto itatimia. Nimekuja kukutia moyo. Usiache kuendelea, usiache kuomba, usiache kujitoa. Nimekuja leo nikutie moyo mpendwa, jipe moyo, itatimia. Sema amen. Sema amen. Itatimia. Mungu si mwongo, hachezi na maneno. Akisema amesema. Habakuki anasema ijapo kawia, ingoje, ingoje. Kuna kitu bado nakingojea. Amen. Baba yetu aliuza shamba, Mwarandu akahuzunika, wakapishana maneno mazito na baba. Shamba ambayo Mwarandu ame input, amekuwa ofisa, amekuwa karani tu wa agriculture, amepata favor na ofisa Obare. Obare amempenda Mwarandu sana, anampatia minazi ya mbegu, miche. Mwarandu ameleta miche ya minazi. Ndugu zangu, tupande, tuvumilie miaka 7 tutakula nazi. Ndugu zangu, natutia moyo. Na mimi nina bidii, twapanda minazi, twapanda minazi, analeta michungwa, twapanda michungwa, leta korosho, twapanda korosho, leta chenza, twapanda. Shamba imekuwa nzuri. Mwaka wa 7 mnazi unaanza kuzaa hivi. Baba anauza kwa bei ya kutupa, kwa bei ya kutupa. Siku zile watoto walikuwa hawana sauti, shamba yake mwacheni. Wazee wa Kiduruma wamesema hivyo. Shamba inauzwa, shamba inauzwa, shamba inauzwa, shamba imeenda. Anatupeleka mahali pale tuleta huyu mama yetu hapo. Kashamba kadogo hivi, kembamba kembamba hivi, kembamba. Kuku yako ukiachilia ikifanya ko ko ko, iko kwa jirani. Hii. Nikamwambia Bwana, mimi kioa nitatafuta kwangu. Mungu ni mzuri. Pale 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 ninalima niweka kama 60. Ile shamba ambalo hapo ndio ninalima niweka 60. Lakini ninaweka zaidi ya 100 mahali pengine. Kule nitaweka ng'ombe tu peke yake. Ninaweka zingine kama 200, huko nitaweka mbuzi na kondoo. Alafu nina beach, yule anataka beach plot. Ninaweka 24. Hii itatimia ile ndoto. Simama kwa miguu yako, mwambie jirani yako ile ndoto itatimia. Mwambie ile ndoto yangu itatimia. Japo imekawia, inakuja tu. Ambia mtu, ambia mtu, ulikuwa na maono ya kufungua supermarket, ulikuwa na maono ya kununua gari, ulikuwa na maono ya kujenga nyumba, ulikuwa na maono. Nakwambia inatimia, inafanya haraka, inakuja, itatimia. Niko hapa leo kwa kusaidia mtu ajiamini. Nilikuambia, maana amekuja mwenyewe huyu mama ni bishop. Mnasikia? Na msitie dukuduku, lazima mlete bishop mwingine ambaye hana tajriba nzuri amwekee mikono huyu. Fanyeni utafiti wa yule mtaleta mpaka mthibitishe hajatajwa tajwa. Hii Nairobi mabishop wamechafuka, na isiwe roho endelevu. Aliodeniwa tangu tumboni kwa mama yake huyu. Siku ile nikiwaona wakiimba na dada yake chini ya mti, alikuwa ashakuwa ordained. Si tuona wasichana wazuri tu wanamwimbia Bwana, kumbe ni ordained bishop. Haya, inua mikono yako juu, mwambie Bwana Yesu, nakushukuru ijapokuwa imekawia. Mwambie Bwana, hata japo imekawia itatimia. Ninalishika neno lako, ninakushika katika neno lako, sitaacha kukushikilia. Ndoto hii itatimia, itatimia, itatimia. Nakwambia utakuwa mama wa wanaume na wanawake wa nguvu. Bwana atawaleta, Bwana atawaleta. Chochote shetani alifanya na tumbo lako itatimia, haizuiliki, itatimia. Reba la bozekete reshele kalamazala repa la sekete yemesho loko sekete lebesia rika malamasanda laba. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu itatimia, itatimia. Naamurisha upate moyo, usikate tamaa jangwani, usikate tamaa na mawimbi, usikate tamaa, itatimia. In the name of Jesus. Inua mikono yako, sema Bwana Yesu, nipe moyo mkuu, nisivunjike moyo, nisikate tamaa, nisiogope, nitazame mbele, kwa sababu uliyeianza kazi njema ndani yangu utaikamilisha. Inua mikono yako nikuombe. Bwana, mimi sijui nimeongea na nani, bali nahisi ndani ya moyo wangu pana mtu alikuwa amekata tamaa, pana mtu alikuwa amefika ukingoni, pana mtu alikuwa amefika mwisho, anasema itakuwa hivi mpaka lini? Lakini leo Bwana umenituma na neno lake. Bwana, kamuhuishe yule mpendwa, kamtie nguvu, kamtie nguvu, ajue ndoto yake lazima itimie. Asante Bwana, jina lako libarikiwe.